Mimi nataka kusema hivi, nasikia watu wakipiga hapa two term, lakini mtu mpata mwenye anapiga two term ni huyo mtu mwenye hana bibi, huyo mtu anaogopa kulala uchi, kwa sababu wewe ni mtu anaogopa kulala uchi. Unajua, tena niwaambie kitu moja, huwezi support William Samoei Ruto na maisha imefinya watu, ukuje useme hapa William Samoei 10 bila break. 10 bila break, wewe huna hata kazi. 10 bila break na hata kwenyu hujajenga. Wewe unasema William Samoei ameleta affordable house na hata kwenyu huna kitu inaitwa hii Simba. Hata huna nyumba, alafu unasema affordable house. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi mamangu alikuwa anaishi Kibera. William Samoei alibomolea watu, walibomolea watu nyumba Soweto. Tuliambiwa tufungue kitabu na 50,000 ndio nyumba uanze kulipa. Nikuulize, hiyo nyumba ya affordable house utalipa hadi lini? Wewe utalipa nyumba hapa Nairobi na kwenye una nyumba. Ndio unapata mtu wa two term anasema affordable house iko na hana nyumba nyumbani. Ni unapata huyo mtu siku amekufa hapa Nairobi, ameogopa kupelekwa nyumbani, anabidi atolewe kwa sanduku, achapwe viboko na wabadilishe kichwa chake angalie Nairobi, wakimpeleka nyumbani kwa sababu amekoma kupelekwa nyumbani. Alafu mtu anakuja hapa anatuambia William Samoei. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi nawaambia kila siku, hata niuliwe, mimi siwezi support William Samoei Ruto. Hata William Samoei Ruto akuje aniambie Kidero leo nataka nifufue wazazi wako wote, ni ulipigia kura, na kuambia William Samoei siwezi kupigia kura. Hata William Samoei Ruto achukue Raila Amolo Odinga akwe running mate wake. Mungu mmoja baba yangu amuko sipigi kura. Na mimi nataka niwaambie watu wa two term. Unajua huyu baba wetu hajaipitisha president. 2027 ndiye alipitisha. Na unajua raundi Wakikuyu wameamua pigie Ruto kura, Wakamba wameamua pigie Ruto kura. Mimi nataka niwaambie nyinyi mtaenda wapi?
Yeah, kweli.
Wakisii pia wameamua. Na mimi nataka niongee na Wakamba wenye wako kwa sababu najua kwa Wakamba wa karibu.
Yeah.
Unajua hii jamii ya Wakamba wametumiwa sana kama daraja.
Sana. Eh.
Hata Raila yeye siku wakati anataka kwenda kupiga kura anadanganya Wakamba wakuja msupport. Wakisha msupport anawacha Wakamba, yeye anaenda kukula peke yake.
Anaenda peke. Yeah.
Alafu anakuja anaambia Wakamba, anaambia Kalonzo yeye ni watermelon. Nataka niwaulize Wakamba nyinyi, wakati mnaendanga kupiga kura, mnakuanga watermelon?
Kwanza ndio watermelon ni Raila.
Mnakuanga watermelon? Kwa nini wakati mkishamaliza kupiga kura, nataka niwaulize, tulieni, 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 tulieni.
Raila ndio watermelon. Raila ndio watermelon.
Nataka niwaulize hivi, kwa nini mkishapigia Raila kura na nawaambia nyinyi ni watermelon?
Na Wajaluo mumpeangi kura.
Najua nataka niwaambie, unajua Mkamba akikwambia atakupatia, atakupatia.
Eh. Eh.
Unajua si Raila alienda kama swali mpatia.
Eh.
Na unajua msichana Mkamba ukimpatia date, sana kwa anakuja on time.
Mara tano. Yeah.
Na patia msichana Mluya ama Mjaluo date, sasa kula fair. Ndio nataka niwaambie Wakamba raundi hii, msidanganywe tena muende Masangwenya. Wakamba raundi hii, muamue Kalonzo pia kuweko debe.
Yeah.
Kama si hivyo, kila mtu aenda akae Uganda.
Yes.
Na mimi nataka niwaambie raundi hii, nikimaliza raundi nataka niwaambie, kama wewe ni muoga rudi kwa tumbo ya mama yako. Raundi mkiiba tunaiba. Na raundi tukishapiga kura 20 kwa nyumba, tunakaa hapa hadi usiku. Mkimaliza kuiba, hata sisi tunaiba. Raundi kama wewe ni muoga rudi kwa tumbo ya mama yako. Na sisi hatuogopi.
Yeah. Hivyo.
Nikimalizia, nataka niwaambie watu hapa. Nataka niambie watu hapa. Mtu mwangalie kiongozi mwenye anawasaidia. Tukiangalia kama Zeki, huyo ndio kiongozi bora. Msichague kiongozi ati ni kiongozi. Kiongozi ni kiongozi. Zeki ni mtu amesaidia vijana. Zeki wakati alikuwa anapatisha financial bill, Zeki ndiye alikatia. Nataka niwaambie Zeki amekataa, hakuna kienja pale naenda, na Zeki ndio gavana. Kama mtaki kubali Zeki sio gavana wako, enda uishi huko Uganda. Zeki ndio gavana. Zeki ndio gavana hapa. Zeki ndio gavana. Mkubali mkatae.